Unajua venye alipata mimba,
Na ni mtoto kama hujui jina ni mtoto mgani? Baba anasema uko na mtoto na
Virginia, Virginia, Virginia,
mtoto ni wangu,
hujui jina, ni mtoto mgani?
Virginia, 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 bro, bro, bro,
mtoto ni wangu.
Mtoto ni
bro, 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 tafadhali, acha, wacha vita, wacha vita. Virginia, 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 Virginia,
aje kudanganya. Mtoto ni wako na hujui jina. Hujui jina ya mtoto.
Virginia, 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 tafadhali. Hello, what's up guys? Again, welcome again to LevyneTV. So guys, if you are here for the first time, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. We are heading to 50K subscribers. Tumebakisha kidogo sana tufike 50K. So kindly remember to tap that subscribe button, like this video and also comment. So guys, mkiangalia hapa on set, I have two guests. Na mkiangalia mmoja wao mnamjua na mwingine anaweza kuwa mgeni kwenu. So amekuja hapa, there is an issue ako nayo, so nikawaleta hapa, nikawakalisha hapa and I wanted to like nisikie wanasema vipi na tujue kwenda vipi. So guys, remember to stay tuned hadi mwisho, usijaribu kutoka, ukaa hapo, like this video, share, alafu tujue kunaenda vipi. Alafu kama unataka a loyalty test, kwa namba nimepin hapo chini. Remember kuni reach at WhatsApp, ni text, niambie unataka a loyalty test. Hata kama uko Qatar, uko USA, uko wapi other than Kenya, unaweza reach at that number. We can do that thing, tuone like huyu jamaa wako ana cheat ama ako loyal. Hey, sasa uko aje?
Poa sana. Niko poa.
So guys, this is Virginia. For some of you mmekuwa mkimuona na kuna wengine hamjai muona, lakini I think kama umemuona this Virginia. So Virginia wamekuwa wakihave some scandals huko na Richie, and leo amefika hapa. On the previous episode hakuwa, lakini sasa amefika hapa tusikie like alikuwa na nini ya kusema na tumjulie like kunaenda vipi. Hey bro, ni aje?
Poa sana.
Kwani unakaa mgeni, sijai kuona. Aha.
Mimi ni mgeni.
Okay, so there's a thing ulikuwa unataka kusema and ukaniambia kwamba ulikuwa unataka kunimeet, ukanipigia namba yako, ukaletwa hadi hapa, nimeita Virginia amefika hapa, so I wanted to hear kitu kama hiyo. Ni ulikuwa unataka kuniambia about nini? Na nikuulize kitu ya kwanza. Wewe na Virginia mnajuana? Juu unajua nimewambia msalimiane mkakataa kusalimiana. Mnajuana na Virginia?
Virginia alikuanga tulikuanga uhusiano naye. Then tukapata mtoi naye. So kuna jamaa fulani alikuwa anajaribu kusema mtoi ni wake lakini alikuwa wangu.
Virginia. Mambo. Mlikuwa naye na uhusiano?
Yes, tulikuwa naye na uhusiano lakini tuliachana naye juu ya kucheat.
Umechana na juu ya kucheat.
But mtoto si wake. Mtoto ni wako umetoa wapi?
Mtoto ni wangu.
Mtoto si wako. We, kumbuka venye ulinifanyia.
Mtoto alikuwa wangu.
We, kuna mtoto wako hapa.
Mtoto alikuwa wangu.
Virginia, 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 let's calm down.
Mtoto alikuwa wako umetoa wapi?
Like
Mtoto si wake.
tutulie kwanza, tukae chini. Unajua tuko hapa, amekuja hapa anataka kusikia na wewe umekuja hapa nimekuita ukaniambia ni sawa unaweza sikiza, si ndio? Si then tukae tusikize tu kuliko unaanza mtoto si wako, mtoto si hata
Mtoto si wake, mtoto ni wa Richie.
Mtoto alikuwa wangu, si wa Lichi.
ngojea kwanza. Ngojea kwanza. Ngojea kwanza. Bro, kuna kitu inaitwa couple loyalty test. Unajua?
Naijua.
Unajua? So, this lady here Virginia iliweza kumfanyia a loyalty test na bwana yake. Sasa mimi sijui unaingilia wapi? Unasema wewe ni ex ama vipi? Sasa atasema aje?
Mi ni ex, alikuwa wangu. So saa tukapata mtoi naye. So kuna jamaa fulani anaitwa Lichi sasa.
Nilikuwa wako. Ati mimi nilikuwa wako.
Huyo Richie sasa.
Akaanza kudanganya Lichi mtoto ni wake, lakini mtoto alikuwa wangu.
We, mtoto ni wa Richie. We. Mtoto ni wa Richie. Usijaribu kusema kuna mtoto wako wewe.
Virginia, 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 tulia. Kaa mpole kwanza. Acha tusikize from this side of the story, tusikie na story yako. Sawa? Mlikuwa na wewe in a relationship. Ulisema unaitwa?
Yes.
Justus.
Justus. Mlikuwa na Justus in a relationship?
Yeah, tulikuwa kwa relationship but hatukuwa tumeingiana sana na yeye. Tulikuwa tu tumejuana.
Mlikaa for how long? Mlikaa for how long na yeye kwa relationship?
Hata haijafika 6 months.
Haijafika 6 months. Before mpatane na Richie.
Eh.
Bro, ni ukweli anasema 6 months.
Hapo ni ukweli, lakini unajua venye tulikuwa naye ndio akatoka kwangu kaa ako na ball. Kwa hivyo mtoto alikuwa wangu.
Mi sina mtoto wako, mi sikutoka kuwa na mimba.
Mtoto alikuwa wangu.
Mtoto ni wa Richie.
Ni wangu, alikuwa wangu.
Mtoto si wako, mtoto si wako.
Alikuwa wangu mtoto.
We, mtoto si wako.
Alikuwa wangu, mtoto alikuwa wangu.
Asijaribu kusema mtoto ni wake.
Virginia.
Wake ametoa wapi?
Okay, Virginia.
Anajua wenye watoto wanatolewa wanaziliwangwa.
Mtoto ni wako umetoa wapi?
Bro anasema tu, anauliza eti bro, kind, yani sitaki.
Usijaribu kusema mtoto ni wako. Asiseme mtoto ni wake. Mtoto ni wake ametoa wapi?
Bro, kuja nisaidie hapa, kuja kaa hapa, sitaki, unajua sitaki vurugu hapa.
Tuliachana na yeye juu ya kucheat.
Ah,
Mtoto alikuwa wangu.
Huyu asijaribu kusema mtoto ni wake.
Virginia, Virginia, Virginia,
Mtoto alikuwa wangu.
Mtoto ni wako umetoa wapi?
Virginia, bro, kuja nisaidie hapa. Kuja nisaidie hapa tafadhali.
Asijaribu kusema mtoto ni wake.
Tafadhali.
Mtoto ni wake ametoa wapi?
Alikuwa wangu. Mtoto si wa Richi, ni wangu.
Virginia, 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 Virginia,
Mtoto ni wa Richi.
Eh, mtoto ni wangu.
Virginia, Virginia, kaa chini.
Mtoto alikuwa wangu.
Virginia, kaa chini tafadhali.
Asiseme mtoto ni wake basi anyamaze.
Kaa chini. Sawa, kaa chini.
Sawa sawa.
Ajaribu kunyamaza.
Tutulie, tutulie. Sawa, kaa chini Virginia.
Kama ni wako unamsaidianga na nini?
Sawa.
Juu unasema ni wako.
Yes, tulia, tulia, kaa chini. Ndio maana nataka kuingia hapo.
Tangu azaliwe kuna siku ulimuona na macho yako?
Ndo, sikiza, sikiza,
Mtoto ni wangu. Mtoto alikuwa wangu.
Na mbona kama ni wako ukukuja
sikiza, sikiza.
Alikuwa wangu
Virginia,
kumuona?
mtoto.
Virginia, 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 kaa chini tusolve.
We, usijaribu kusema mtoto ni wako.
Kaa chini. Bro, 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 kaa
Yeah, tuketi tu chini.
Mbona anadanganya?
chini, bro, kaa chini. So, kaa chini, kaa chini tuongee.
We, usijaribu kuongea hivyo.
Sawa? Kaa chini. Unajua hizi vitu we are here to solve. Sawa? Hatutaki tuanze kufikishana like place sasa tunaanza kupigana, tunaanza kuletana hizi.
Na mbona huyu mtu anadanganya mtoto ni wake?
Si tusikize.
Kama ni wake, kuna siku hata maziwa ya 20 ulimbaia. Ama ukakuja tu kumuona. Ama ukapiga simu unataka tu kuona mtoto tu kumuona peke yake.
Okay, sawa. Virginia, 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 Virginia tafadhali.
Hata nguo peke yake. Kama ulikuwa unajua uko na mtoto.
Sawa, tulia kidogo. Bro, unasema mlikuwa na yeye in a relationship, si ndio?
Ndio.
Nini ilifanya mkaanza kubreak na yeye ama nini kilichangia mkaachana na yeye?
Sasa venye ilikuwa, alikuwa amesema alinipata na dem mwingine, unaona? Lakini mimi ukweli sikukuwa naye. Ni yeye tu nilikuwa naye peke yake.
Virginia, ulimpata dem mwingine?
Nilimpata na demu mwingine. Maybe huyo ndo ulizalisha, sio mimi.
Sikukuwa naye, sikukuwa naye.
Ilikuwa vipi? You can explain. Najua we are here, tukianzia from here tukienda hapa ndo tutaelewa what's happening.
Mimi nilikuwa nimeenda job.
Ile.
Sasa kwenda job nikakuwa nimesahau kitu kwa nyumba. Sasa kurudi sijui alifikiria nimeenda, kurudi ndo nikampata na demu kwa nyumba. Kubisha niliona demu ndo alinifungulia mlango.
Hiyo ni uongo, haikuwa ukweli.
Bro.
Ndio mimi nikaamua kumove on na maisha.
Ukatoka. So nikuulize bro, mlikuwa mnastay nyumba moja?
Tulikuwa tunakaa naye pamoja.
Sasa then chance ya kupata mimba si iko basi.
Hapana, mimi sikupata mimba na yeye. Na sikuwa naishi na yeye.
Sasa huyu anasema mlikuwa mnaishi pamoja. Na anasema na unasema.
Alikuwa girlfriend.
Alitoka kwangu kaa ako nayo.
Eh?
Nilikuwa mimi nikumtembelea tu, nilikuwa namtembelea tu kama rafiki.
Okay. Ulikuwa unamtembelea bro, alikuwa anakutembelea akienda ama mlikuwa mnakaa kwa nyumba moja?
Alikuwa anakaa kwangu.
Anadanganya. Mimi sikuzaa na yeye, mtoto ni wa Richi.
Tulikuwa tunaishi naye kwa nyumba moja.
Ni sawa unasema mtoto ni wako, nilitoka na
Mtoto mwenyewe mbona ukuja na yeye?
sisi kuja na yeye juu mtoto si wake.
Hmm?
Mtoto si wake, ni wa Richi, na kuja na yeye kufanya nini?
Mtoto alikuwa wangu, hakuwa wa Richi.
Tangu huyo mtoto afikishe sasa miaka 4, ako na 4 years. Ushaimuona?
Sijawahi muona, lakini si ni wewe ulitoroka naye.
Nini ulichangia kwa huyo mtoto?
Mtoto ulipeleka kwenu. Sasa unajua si hakuna venye ningemuona.
Na kama mtoto angekuwa wako ungekuwa umetafutana naye hata kama ako kwa shimo ujue ako wapi.
Si ulikataa naye sasa.
Lakini wacha kudanganya danganya, mtoto ni wako.
Mtoto ulikataa naye.
Virginia, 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 kindly, kindly, kindly.
Mimi sina mtoto wake, wacha kudanganya
Mtoto
Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
danganya. Hata ujue mtoto venye nimelea. Asidanganya danganye huyu.
Virginia, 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 Virginia.
Asidanganye mtoto ni wako.
Kaa chini, kaa chini tafadhali. Kaeni chini, kaa chini. Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Bro, kaa chini tafadhali.
We.
Kaa chini. Hatuko hapa kupigana.
Na mbona anadanganya mtoto ni wake?
Director, chukua kitu. Unajua mtu anaweza kata na mtu na hii kitu hapa. Kwa kitu kingine. Virginia, unajua we try to understand this thing. Unaona? Unajua ameniita akaniambia kuja hapa, ndio maana nikawaleta hapa. Hapa si kwako, si kwake, si ndio? Si ndio Virginia?
Ni kweli.
Ndio maana nikawaita hapa. Sikuwa nataka nimlete kwako. Sawa? Mwanzo mimi sijui chanzo, vile anasema like
Hata hizi kanyanga kwangu.
juu sikuwa najua chanzo like mlianzia wapi, mkafikia wapi na wapi na wapi. Sawa? Ndio maana nikaamua nikulete hapa. Na yeye akaniambia hivyo, unajua siwezi, ni mara ya kwanza tumepatana. Sisi tushaipatana na yeye. Sawa? Ni mara ya kwanza.
Sasa mbona amekutafuta, amekutafutia nini?
Bro, by the way ulipata aje namba yangu ukanipigia?
Mi kuna mtu fulani alinielezea kukuhusu, nikamwambia nisaidie namba yako. Ndio nikakuja nikaongea naye kama unaweza ita huyu tuelewane, juu alikuwa anadanganya mtoto ni wa Richi na si wake. Juu mtoto niko sure alikuwa wangu, unaona? So sasa nikakwambia ndio kama unaweza muona tukuje tu tuelewane naye.
Muongee. So nikuulize, wewe nia yako ni gani? Unataka arudi back ama unataka vipi?
Mi nilikuwa nataka arudi kwangu.
Hey, mimi nirudi kwako eh? Mimi nirudi kwako kufanya nini?
Mbona
Virginia, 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 Virginia tulia.
Niko na nini yako ndo nirudi kwako?
Virginia tulia. So bro, acha nikuulize, bado unampenda hata kama mliachana?
mi nampenda bado.
Virginia, sasa ukipendwa, mbona unakataa kupendeka jameni?
Mimi simpendi huyu mtu. Kama mtoto ni wake amenisaidia na nini huyu?
So acha nikuulize bro.
Virginia alitoka kwako akiwa na mimba akaenda, si ndio?
Si ndio?
Na alipoenda ulijaribu kushughulika like kujua mtoto anakula vipi, nini, mtoto alizaliwa vipi?
Hebu muulize hiyo swali.
Unajua ile kitu yenye ilikuwa sasa yeye alitoroka. Sasa venye unaona
Nilitorosha juu ya nini?
Virginia, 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 Virginia tafadhali.
Nitorosha juu ya nini wewe?
Eh? Alifanya nini?
alitoroka. Sasa venye alitoroka hakuna venye
Alitoroka kivipi? Azin alibeba vitu zake akatoka akaenda ama alifanya vipi?
Wewe usiongeongea hapo,
alibeba tu nguo.
Tulia, tulia.
usiongeongea hapo wewe.
Virginia, Virginia, achana na chupa tafadhali.
Jaribu kuongeongea hapo.
Virginia, Virginia kaa chini. Virginia kaa chini. This is not a way ya kusolve Virginia, unataka kugongana na chupa?
Wewe unaweza oa nani wewe mtu?
Saa, tulia, tulia Virginia. Virginia, hatuko hapa kupigana. Eh? Hatuko hapa, tuko hapa ku understand each other. Sawa?
Hapana, hebu muulize kama mtoto ni wake.
So ndo tunataka tujue, ndo tunataka tujue, ndo tunataka tujue.
Amemsaidia na nini?
So ukitaka kupigana picha, yaani hizo chupa I mean sasa.
Kama si uongo anadanganya.
Umaanisha nini?
Nitamwekelea niambie mtoto ni wake, amemsaidia na nini?
So acha nikuulize bro. Umesema umekaa in a relationship for 6 months tangu before mwachane naye, si ndio?
Si.
Alishika mimba akiwa na miezi mingapi? Mkiwa katika relationship alishika mimba akiwa na, ama mlijua lini ameshika mimba na ulijua vipi ameshika mimba?
Venye alitoka kwangu alikuwa na mimba ya miezi 2.
Ulijua vipi like alikuwa na miezi miwili mimba?
Nilijua aje?
Unajua tu nilianza tu kuelewa tu na yeye venye alikuwa tu, nikaanza kunotice huyu mtu ako na mimba.
Mimi.
Sasa venye
Tulia tafadhali, acha aelezee.
alikuwa mimi nikakuwa nimeenda job kidogo, akuja akabeba nguo zake, sikumpata. Ile kwenda kumtafuta simu yake alikuwa mteja. Kuulizia ulizia sikumpata. Sasa baadaye ndio nakuja kumpata na jamaa, alikuwa jamaa anaitwa Riche, unaona? Akakuwa anamdanganyia mtoto ni wake na si wake. Si unaona? Sasa
Mtoto ni wa Richi wewe.
Tulia, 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 tulia,
mtoto akakuwa ni wangu.
Na usijaribu kuongea.
tulia. Virginia, Virginia tafadhali. Hatuko vita. Sawa? Tulia tu dakika tu kidogo tuelezane, tujue ukweli uko wapi ndo tujue, sawa? Vita si everything hapa. Tukianza kupigana hapa tutasaidiana.
Acha kudanganya.
Eh?
Usijaribu kudanganya.
Sawa, sawa, sawa.
Mtoto alikuwa wangu, usiseme hakukuwa wangu.
Wacha nikwambie. Unaona tukiwa hapa, the reason tumekaa hapa ni tujue ukweli. Tujue huyu anasema ukweli ama Virginia unasema ukweli.
Anadanganya.
Sawa?
Anadanganya.
Sidanganyi, hiyo ni ukweli.
So,
Mtoto si wako na hawezi kuwa wako.
Mwenye unadanganya ni Richi, mtoto ni wangu.
guys, guys, guys.
Richi ni mtoto ni wa Richi.
Nani wangu?
Virginia, wacha nikuulize kitu moja.
Hey.
Do you know in the last episode bro wako alikuwa hapa?
Nakumbuka.
Jana, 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 jana bro wako amekuwa hapa na amekuja na barua. Bro, unajua kwamba Virginia na Richi walifanya harusi?
Sikujua.
Au kujua?
Sikujua.
Sawa, for information kujua saa hii Virginia na Richi walifanya harusi na bro wako alikuja hapa na certificate ya marriage. Alikufahamisha anakuja nayo?
Hey.
Alikwambia. Na akasema kwamba uko na feel poor, ulikuwa umeenda hospitali.
Sikuwa na feel vizuri. Yeah.
So, bro, hata kwanza acha before sijafika kwake, acha nikuulize. Wewe sasa na Richi in terms ziko vipi? Are you ready kurudiana na Richi?
Tutaongea na yeye tusikizane.
Utaongea naye msikizane.
Juu niko na mtoto wake. Yeah.
So unaweza kubali kurudiana na Richi because nini juu ya nini juu ya mtoto?
Hapo itategemea venye tutaongea na yeye.
Mhm.
Lakini ndugu isiseme mtoto ni wake.
Ya, tafadhali, tafadhali tusianze matusi.
Mtoto alikuwa wangu, hakuwa wake.
Tusianze matusi.
Asidanganye huyu, sijui ni kuekelee nini wewe.
Tusianze matusi. Sawa? Tafadhali Virginia.
Na mbona anadanganya mtoto ni wake?
Nipe. Okay,
Hata Richi akisikia hiyo maneno
Mtoto alikuwa wangu.
ndo
Mtoto
wewe itakuwa nini?
nasema sikiza, sikiza.
alikuwa wangu, ni venye ulimdanganyishia lakini si wake.
Fanya aje?
Mtoto ni wake.
Nipe dakika tu
Si wake.
Ni wake.
tuongee alafu tujue vile kunaenda, sawa? Nipe dakika kidogo tuongee tujue vile kunaenda.
Hata nikiwa kwako hatujaifanya kitu wewe.
Cheki, cheki tafadhali, tafadhali, wacha vita, wacha, tafadhali, tulia, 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 tulia.
Nilikwambia mimi nataka harusi takatifu wewe. Ndio maana nilienda kwa Richi na tukafunga harusi. We,
Bro, unasema kwamba aki Virginia, tafadhali nipe tu dakika moja tu. Nijaribu kusolve. Kama ni kupigana nitawapatia space huko nje mpigane.
asijaribu kuongea mbele yangu.
Sawa? Najaribu kumuuliza maswali we know on how to solve. That's the thing. Sawa? Sina ubaya ama nini nini, hapana. That's why tuko hapa. Tuko hapa kama watu wakubwa to solve this thing, tuongee, tujue on how what next. Sawa? Bro, umesema kwamba mkiwa katika relationship ya 6 months, miezi miwili ndo ulijua like ako pregnant before ishie.
Ndio.
So ulijaribu kumfuatilia mwanzo, ulitoka huko, uliniambia ulitoka in the last relationship after an year ukaingia, ukatoka kwa last relationship ukaingia kwa relationship ingine for 1 year afu ukaenda Qatar. Si ndio?
Yeah.
Uliniambia hivyo, si ndio? Wacha nikuulize. Na huyu mtoto ulimpata lini? Juu mtoto ulisema ulienda Qatar for how many years? 2 years, si ndio? Then ukiwa nini kwa relationship ingine that's 3 years, si ndio? Then hii ingine ukakaa, huyu amesema 6 months. So that's about 3 years and 6 months. Mbona you add up?
But unaona hiyo 6 months tulikuwa in a relationship.
Hiyo ni yenye mlikuwa mnaishi pamoja.
Lakini hakuna kitu tulifanya na yeye ati anasema mtoto naweza kuwa nimepata mimba.
Bro, sawa sawa, tulia tulia.
Hakuna.
Bro, ni
Tulikuwa tumesema tutafunga mpaka tufunge harusi ndio tuendelee na mambo zingine. Lakini hakuna kitu tulifanya na yeye.
So bro, acha nikuulize, unasema mlikuwa mnakaa pamoja. Huyu mwanadada anasema ukweli kwamba mkiwa katika nyumba moja amkuwa mnafanya kitu kingine kuja kutembea. Kwani acha nikwambie, ulikuwa kujanga unatembea unamsalimia mambo poa, unalala hapo unaenda without anything.
Nilikuwa tu ni kumtembelea mimi, nilikuwa naishi na wazazi wangu. Nilikuwa natembea. Yes, mimi nilikuwa nalala kwa kiti.
Bro.
Nilimwambia mimi nahitaji harusi takatifu.
Hiyo ni uongo,
Ndio maana tulienda kufunga
Sawa tulia.
anadanganya.
na Richi.
Sawa sawa tulia.
We!
Sawa, Virginia, Virginia tafadhali tulia.
Anadanganya.
Tulia. Bro, ni ukweli alikuwa anakuja kusalimia, mko na relationship, boyfriend girlfriend, yeye anakuja kwa kiti analala kwa kiti analala kwa kitanda, ni ukweli?
Ni uongo.
Acha kudanganya.
Tulikuwa tunalala wote kwa
We!
Unasikia?
kitanda tu.
Tulia Virginia tafadhali. Tulia. Bro, akikuja mlikuwa mnafanya ile kitu yetu.
Kawaida.
Virginia, acha nikwambie.
Asidanganye, hiyo ni uongo. Ni uongo. Nilikuwa nalala kwa kiti.
Virginia, Virginia sikiza.
Singeenda naye kwa sababu unajua sikuwa nimemjua vizuri na singe rush kwa kitu yenye sijui.
But 6 months.
6, unajua tu kwa tunaishi pamoja. 6 months ile kutembeleana is maybe once a month.
Okay.
Sio kila siku.
Unajua the thing iko, huyu anasema in the 6 months ulikuwa si umesema ulikuwa unakuja.
By that time nilikuwa naishi na wazazi wangu. Nilikuwa namtembelea.
Na yeye anasema mlikuwa mnaishi pamoja.
Hakukuwa tunaishi pamoja.
So niamini nani?
Hatukuwa tunaishi pamoja na yeye.
Tulikuwa tunaishi naye pamoja.
Ni uongo. Mimi nilikuwa tu ni kumtembelea kama rafiki. Yeah.
Ni uongo, anadanganya.
Na hakuna kitu tulifanya naye. So nashindwa mtoto nilipata aje? Kwani nilipata na upepo?
So bro, acha nikuulize.
We.
Demu anasema alikupata na yeye. Ni ukweli alikupata na demu?
Hakunipata na demu. Mi demu nilikuwa naye ni yeye peke yake.
Hata ndio hata ilifanyika vizuri nikakujua mapema.
Hakuna siku hakuna siku nimewahi leta demu kwa hiyo nyumba nikiwa naye.
Ningeingia kwa relationship na wewe.
Hapana.
So alikasirika tu once, akaamka, akatoka,
Alitoka tu mwenyewe. Mi nikadhani ni hiyo mimba ndio ilifanya tu akaanza kukua na hasira hasira.
Hey. Mimba gani? Kwani kuna mimba ulikuwa umeniweka?
Tafadhali, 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 tafadhali.
Nini nilifanya na wewe ndio nikapata hiyo mimba wewe?
Tulieni. Unajua sasa mkianza violence unapiga hatutaelewa what's happening.
Lakini huyu mtu aje kudanganya.
Sawa, sawa. Sawa, it's okay.
Hakuna mwili yangu anajua huyu mtu.
It's okay, it's okay, it's okay.
We, unijui wewe.
Virginia, Virginia, it's okay. Let's solve this. So bro, nini wacha niulize, sawa, wacha nikuulize.
Mwenye anaweza ongea juu yangu ni Richi wewe, si wewe.
Nini imekusukuma like ukaamua like una feel huyo mtoto? Kwanza huyo mtoto anaitwa nani? Unaweza tuambia jina anaitwa nani? Wewe unajua mtoto wako anaitwa nani? Kawa kani wako?
Hata muulize kama anajua jina.
Mi sikujua jina juu saa unajua venye alipata mimba.
Juu unasema uko na mtoto. Na ni mtoto kama hujui jina ni mtoto mgani? Baba anasema uko na mtoto na
Virginia, Virginia, Virginia,
Mtoto ni wangu.
hujui jina. Ni mtoto mgani?
Virginia, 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 bro, bro, bro,
Mtoto ni wangu.
Mtoto ni
bro, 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 tafadhali, acha vita, acha vita. Virginia, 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 bro,
acha kudanganya. Mtoto ni wako na hujui jina. Hujui jina ya mtoto.
Virginia, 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 tafadhali, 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 Virginia, tafadhali.
Mtoto ni wake aje na hujui jina.
Kaa chini. Kaa chini Virginia.
Hebu ulize huyu mtu mtoto anaitwa nani?
Ndo nasema kaa chini.
Hii ng'ombe ya mtu.
Kaa chini, kaa chini Virginia. Unajua sasa tukianza kupigana hivi, hatuta solve anything. Sawa?
Lakini mbona anadanganya?
Vita ndo nasema kaa chini. Unajua sasa hapa sijaamua, sijajua nani anadanganya. From the talks tukikaa chini tuelewane ndio tutajua.
Mtoto ni wako na hujui hata jina ya mtoto. Mtoto ako na 4 years na hujui jina yake
Kaa chini tuongee. Sawa.
Kwangu ulitoka kaa
Sawa, sawa.
na unasema uko na
uko na mimba, sasa ningejuaje?
Kaa chini. Kaa chini.
mimba gani nilitoka naye kwako?
Kaa chini.
Ulitoka nao kwangu.
Kutembea kwako sikuwa nakuja kupata mimba, nilikuwa nataka kukusoma kwanza nijue, lakini nilijua wewe huwezi ishi na mtu.
Kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Sawa, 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 sawa.
Sasa umezunguka na wasichana hizo miaka 4, umeona tu ni Virginia.
Sawa.
Shame on you.
Virginia, Virginia, tafadhali.
Chunga maisha yako wewe.
Virginia, tafadhali. Kaa chini. Kaa chini.
Mimi siwezi nikakaa na mtu kama wewe. Unataka kusema hiyo 4 years hujai kuwa na msichana mwingine, umekuwa na wangapi? Wako wapi?
Sijawahi kuwa naye.
Hujai kuwa na wewe, kwani wewe si normal? Wewe si normal?
Cheki. Cheki.
Wewe ndio nilikuwa nangoja.
Cheki, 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 cheki. Virginia, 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 Virginia,
Wewe ulikuwa unangojea mimi?
Wewe.
tafadhali.
We si rich wewe.
Virginia, Virginia, Virginia. Virginia, tafadhali. Kaa chini.
Hebu
Unajua sasa tukianza na vita, hatujui like kunaenda vipi. Ukianza huyu anasema hiki, huyu anasema hiki, mnaletana juu.
mtoto wangu na hujui jina hata ya mtoto.
Acha nikwambie Virginia.
4 years ulikuwa wapi wewe?
Virginia.
We.
Acha nikwambie one thing Virginia. Tukipiga kelele, tupigishana makelele hapa, we won't solve anything. Tutapiga tu makelele, kila mtu atatoka na aende. Hatutakuwa tumesolve anything. Hatutakuwa tumesolve.
Lakini mbona anadanganya?
Hatutakuwa tumesolve.
Hii ndio alikuwa anakutafutia. Alikuwa anakutafutia nini huyu?
Bro, tufanye aje?
Sasa unajua venye alitoroka akaenda. Sasa ni sikumpata kwa simu.
Nilitoroka kwako.
Naona.
Virginia, Virginia, tafadhali, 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 tafadhali.
Sasa baadaye nikasikia ameshaenda.
Virginia, unatafuta nini? Virginia, tuko hapa kuumizana. Acha kutafuta vitu za kugonga mtu. Sawa? Acha kutafuta vitu za kugonga mtu. Bro, tuone hii maneno tufanyaje? Tutafute Rich mwenyewe ama tufanye vipi?
Labda akuwe juu sasa huyu.
Tutafute hiyo kitu bro, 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 cheki.
Wewe unajua naweza kukukata na hii kitu wewe. Unajua naweza kukukata nayo.
Bro, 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 toka tuongee. Bro, toka, toka, toka tuongee.
Usijaribu kuongelea mtoto wangu. Ujue anakulanga nini, ujue anasomanga, ujue anavaanga nini.
Toka, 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 toka nje bro. Toka nje bro, toka nje.
We,
Toka bro, toka nje bro. Tuongee story.
mnamwacha atoke nje wa nini? Simwache nivunje huyo mtu.
Virginia. Virginia.
Mbona mnamwachilia aende?
Hapana. Acha nikwambie, this is not a good thing. Kuchukua hii kitu unakata mtu. Unajua unaweza dunga kitu na mtu anaweza kufa.
Wacha nimdunge, mbona anadanganya? Mtoto hata hajui jina ya mtoto. Anasema ako na mtoto mgani huyo? Hajui jina hata ya mtoto.